Dada, habari?
Salama. Okay, kwa majina naitwa Diana Julius Mwalongo. Mimi ni mwanafunzi, ni mwanachuo, nasoma mwaka wa pili chuo cha Morogoro Sokoine ambacho ni SUA. Hapa leo kwenye mkutano tumekuja sana sana tunajihusisha na kufundisha watu biashara, fursa mbalimbali, jinsi gani ya kutoboa kimaisha, jinsi gani ya kumiliki biashara zao, jinsi gani ya kuwa na kipato endelevu kama mabinti, vijana, wamama. Kuna watu ni waajiriwa, umeona? Kuna watu ni waajiriwa, hawana yani kile kipato hakiwatoshi. Kuna watu wengine ni wamama wa nyumbani, wanakaa tu nyumbani hawana kitu cha kufanya. Lakini hapa tumekuja leo, tumekutana na watu wote, wamama, wa baba, wote tupo hapa tunawafundisha kuhusiana na biashara yetu, jinsi gani tunaijenga, jinsi gani unaweza ukaifanya. Hapa pia kuna shuhuda za watu wengi sana ambao wamefanikiwa kupitia biashara yetu, inaona fundisha jinsi gani unaweza unafanyaje ili kufikia hizo malengo na kuwa kwenye sehemu ya juu kabisa katika kipato chako.
Apart from biashara, lakini pia nimeweza kusikia mmeweza kuongelea swala zima la afya. Ni kuna baadhi ya product mko nazo, sasa sijajua yani inarelate vipi kati ya biashara na afya ya uzazi.
Okay, kwenye hii biashara yetu pia tunajihusisha na kusambaza bidhaa za afya, usafi na ngozi. Kwenye hizo bidhaa za afya ndio tunadili na afya, mfano afya za wanawake. Kuna wanawake wengi wanasumbuliwa na uzazi, maanake tunazo bidhaa ambazo zinaweza zikawasaidia wenyewe. Pia kwenye swala la afya tunazo bidhaa nyingine kwa watu ambao wanakuwa na matatizo ya pressure, moyo, kisukari. Kuna wengine wana matatizo ya mgongo, uti wa mgongo, mifupa in general. Tatizo lolote lile tunatatua.